Uepuke changamoto za dunia hii, uepuke majaribu ya dunia hii, uepuke kila aina ya mitihani. Jifunze kumtafuta Mungu ukiwa hivyo hivyo ulivyo mzima, hivyo hivyo hivyo. Acha kumdekea Mungu. Acha kuja kanisani kwa sababu tu fulani leo yupo. Acha kuja kanisani kwa sababu leo kulikuwa na jambo fulani. Acha kuja kumwabudu Mungu kwa sababu leo kuna baadhi ya vitu fulani vimekaa sawa. Huo ni utoto. Huo ni utoto, narudia. Huo ni uchanga ambao huwezi kusaidia. Acha kuja kanisani kwa sababu una mazingira fulani yamekuruhusu. Hapana, njoo kanisani kwa faida ya maisha yako ya kesho, kwa sababu kesho yako huijui. Kesho yako ina shida. Kesho yako ina machozi mazito. Kesho yako ina machungu. Kesho yako ina majaribu ya kutosha. Na ndio maana unapoomba leo unaweka akiba kwa ajili ya kesho. Anasema kesheni, maana hamjui siku ajapo Bwana wa nyumba. Unapokuja kwenye mkesha unajiandalia siku ajapo Bwana wa nyumba. Atakapokuja atakuta uko strong, hata akileta jaribu halitakugusa. So vijana wengi tuko na shida hiyo. Hatuko tayari kumtafuta Mungu tukiwa na afya. Hatuko tayari kumtafuta Mungu tukiwa na amani. Hatuko tayari kumtafuta Mungu tukiwa hivyo. Kuna siku ukiwa kitandani unatamka, Mungu haiji, Yesu nisaidie, haiji, haiji. Kuna siku ukiwa nyumbani matatizo yamekuanza, mandoto machafu, unaamshwa tu na mandoto mazito, ndoto za kulala, unafukuzwa, unapigwa, ndizo zinazokutoa kwenye usingizi. Kila ukijaribu kuomba vinagoma, manake ukuomba huku nyuma. Anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, maana hawatatikisika.